Kwa dakika chache, kuna vijana wachache nataka watueleze vile ile 22,000 ya kwanza ambao walipata, vile wanaitumia, vile imewasaidia na vile watatumia ile ambao wanapata leo. Na wa kutuanzishia ni huyu dada yetu ambaye anaitwa Leila Adhiambo kutoka Nakuru County. Wapi makofi ya Leila jameni? Leila, good morning.
Good morning.
Habari yako?
Nzuri sana.
Ulipata pesa ile ya kwanza ya Nyota?
Ndio.
Ilikuwa ngapi?
22,000 alafu 3,000 ikaekwa kwa savings.
Savings 3000, 22,000 ikakuja kwa pochi la biashara.
Ndio.
Wewe unafanya biashara gani?
Graphic designing.
Graphic design.
Ndio.
Ulitumia hiyo pesa kufanya nini mambo ya graphic design?
I bought a laptop na some materials.
Yes.
Okay, before nilikuwa naenda na rent, naenda kwa cyber na tumia laptop alafu nawalipa.
Yes.
Natumia computer alafu nawalipa, but sasa sahii niko na laptop yangu and I can work from home na naweza pata profit zangu na I can naendelesha biashara yangu.
Okay. So biashara sasa iko better kwa sababu uko na laptop yako.
Ndio.
Na laptop ndio kitu muhimu sana kwa graphic design
Si laptop peke yake, but kuna printers and photocopies. Yeah, so ndio.
na vitu zingine. So ukipata hii 22,000 ambayo unatoka naye hapa leo, itakusaidiaje hiyo biashara ya graphic design ndio isonge mbele?
From my savings zenye nimekuwa nikifanya na hiyo pesa, nimekuwa nikifanya biashara, I'm planning to buy a printer na pia ni open a physical shop penye sasa watu watakuwa wanakuja physically.
Yes. Yes.
Ndio.
Kuna watu Leila wanasema hii pesa kidogo kidogo haina maana kwa vijana ambao wako na hustle kule mashinani. Hii pesa iko na maana, haina maana?
Iko na maana sana.
Kubwa sana. Mwisho kabisa, umesikia rais amesema, ameshauri vijana, kuna program zingine za serikali ambazo unaweza pata msaada zaidi kupitia Uwezo Fund, Women Enterprise Fund na Youth Enterprise Fund.
Ndio.
Kwa hivyo hii sio mwisho, huu ni mwanzo.
Ndio. Ndio.
Na kwa hivyo ungetaka kusema nini? Hii Nyota ni fire, si fire?
Ni fire.
Ni fire sana.
Sana.
Tuendelee nayo.
Kabisa.
Rais aendelee.
Kabisa.
Asante. Wapi makofi ya Leila jameni? Come this side. Haya, tuko Mheshimiwa Rais, tuko na Amos Keitani kutoka Baringo County. Keitani, good morning.
Good morning, Your Excellency.
Habari yako?
I'm fine, thank you. Mzuri sana.
Wewe ni beneficiary wa Nyota?
Mimi ni beneficiary wa Nyota.
Yes.
Naam.
Biashara gani?
Poultry farming.
Poultry farming.
Ndio.
Ulipata ile 22,000 ya kwanza kwa pochi la biashara
Ndio mheshimiwa.
na savings ikaenda kwa 3,000.
3,000 ikaenda savings.
Ulifanya nini na hiyo pesa?
Your Excellency, pesa nilipata 22,000.
Yes. Yes.
Mimi sikukuwa na kazi. Mimi nilikuwa a casual worker.
Yes.
Na the life was uncertain as I was depending on casual work.
Yes. Yes.
Now hii pesa zilipoingia, the first thing I was to bring what was my idea. Unajua sikukuwa na the seed, but I had the idea of poultry keeping.
Yeah. Yeah. Yeah.
Now I took 10,000 shillings, I bought 500 eggs.
500 chicks.
Fertilized eggs, yeah, for improvement.
Yes, fertilized eggs, yes.
I took 5,000 shillings, I hire an incubator from, there was the smart farm back at Kabarnet.
Yes.
I hired an incubator. I filled it. Your Excellency, by God's grace, I got 402 chicks. From the 402 chicks, Your Excellency, I sold 300 this flock.
It is my humble submission to say I now have 600 chicks.
600 chicks.
Yes, Your Excellency.
Na bado unasonga.
Bado ninasonga, and I'm expecting, Your Excellency, if this money will come.
Usiseme hivi. Si leo ndio ile siku. Ni leo, si leo. Rais anategea huko ndio afanye ile kitu. Tukitoka hapa tunatoka hapa na do. Si namna hiyo? So ukipata hiyo 22,000 utafanya nini?
Your Excellency, ninagonga double 1,000 heads.
Usiseme hivi. Fire.
Yes, sir.
Amos ni fire, si fire. Nyota iendelee isiendelee?
Anategea huko ndio afanye ile kitu.
Kuja pande hii.
Tukitoka hapa tunatoka hapa na do, si namna hiyo?
Wacha tu, yes. You have something you want to say to add?
Kabisa.
I have empowered the youths from my community.
Allah.
Usiseme hivi.
Now 15 youth
Si leo ndio ile
Fire.
from my community
siku.
Amos ni fire, si fire.
wamekuja, wameniangalia, wame learn from me.
Nyota iendelee.
Kwa ile kidogo ya MSMEs nimewasaidia, they have some chicks.
Yes, I can.
Thank you, Your Excellency.
Asante. Thank you very much. Haya, what? Yes. Niko na ujumbe nimepewa na Mheshimiwa Rais kwa simu. Ameniambia wewe Amos Keitany nikwambie hiyo biashara ya kuku ni fire sana. Na yeye ako hapo kwa hiyo biashara, so is what you are now joining hiyo team ya biashara ya kuku ambayo inaongozwa na rais, na sasa you are the newest member. So amesema uendelee. Asante sana. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Now, Mheshimiwa Rais, sasa tutasikiza John Kariuki from Nyandarua. John, good morning.
Yeah, good morning too.
Unafanya biashara gani?
Yeah, for me, I am a shoe vendor.
Yes, sir.
I am a shoe vendor from Nyandarua County, Mirangine Ward and Ol Kalou constituency. Yeah, now I thank, yeah.
Yes. Endelea.
Okay, nafanya hiyo biashara ya kuuza viatu.
Viatu.
Yeah, I do buy shoes in bulk and I sell them at retail. Yeah, I have a shop at Mirangine Shopping Center.
So hiyo pesa ilikuwa na msaada?
Yeah, ilikuwa msaada sana juu initially I had the idea but I did not have the startup capital. When I received the first tranche of 22,000, I rented a shop and then I stocked, and from there I've been replying the profits. Nimekuwa nikipata faida naongezea kiatu.
So hii maneno ya Nyota, kuna watu wanasema hii pesa ni kidogo sana, haina maana.
Yeah.
Wewe experience yako.
Yeah, kuna mwenye anasema pesa 22,000 ni kidogo, mwenye hana the seed of what to do with that money.
Yes. Yes.
But for as long as you have the idea what to do with the money, it is a lot.
Uko yes. Yes.
Yes.
So ukitoka hapa hiyo 22,000 unaenda ukisonga.
Yeah, naendelea kuboost.
And there is no turning back.
Yeah, there's no turning back.
Hakuna kurudi nyuma tena.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kusuffer tena.
Hapana.
Mungu amekuonekania.
Amenionekania.
Umesikia pia rais amesema kuna funds zingine za serikali.
Yeah.
Iko pesa ya Youth Enterprise na ziko pesa zingine kwa Kenya Industrial Estate.
Yes.
Hiyo biashara ikikuwa, reach out to government officials nearest to you, see how the next fund can support your next phase.
Yes. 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 Okay.
Si namna hiyo?
Yeah, thank you.
Hii imekuwa grant, unajua hii hautarudisha.
Yeah.
Lakini zingine vile utapata nguvu, zingine tutakupatia loan which you can pay so that we can also lift other young people ambaye bado hawajaanza, ndio pia waanze biashara zao.
Yes. Yes. Yeah.
Hiyo ni sawa ama si sawa?
Iko sawa. Iko sawa.
So
And now I thank the government and I thank His Excellency, the President, for giving us a grace period ya kutolipa licenses and yeah, the 2 years until we pick up.
yes. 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 Yeah, 2 years. Yes.
Sasa ndio.
Until you pick up.
Yes.
Si namna hiyo?
Yeah, hiyo iko sawa.
Salamiana Nyandarua. Asante sana.
Asante.
Thank you very much.
Welcome.
Asante. Yes, ndugu naitwa nani?
Naitwa Richard.
Richard nani?
Richard Chepkieng Simian.
Chi?
Chepkieng Simian.
Chepkieng.
Yeah.
From where?
From Baringo North.
Unatoka Baringo?
Yes.
Ehe.
Yeah.
Unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya kushona nguo.
Kushona nguo.
Yeah.
Wapi?
Kabarnet.
Kabarnet.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Hii Nyota vile ulipata first disbursement 22,000.
Nilipata. Yes.
300 ikaenda kwa savings.
Yes.
Ilikusaidia?
Ilinisaidia sababu
Aje?
nilipopata hiyo pesa sikuwa na mashine. Na pia nilikuwa na jitoa kwa kuna shule inaitwa Kabarnet Vocational Rehabilitation Center. So nilijitoa, manager aliniita akaniambia kuja unisaidie wanafunzi kufundisha. So nilifundisha hii mwaka, kuna wenye walienda Kiambu kushona nguo kule, wale wenye walipitia mkono yangu. So akaniambia sasa mpaka hapa itabidi unisaidie pia. Na nilipopata hiyo pesa nikanunua mashine. So kando na ile naenda nikitoka kwa huko naenda kushona kwangu pia. Yeah.
Asante.
Yeah.
Very good. So ukipata hii
Hii nikipata nitashukuru sana.
Naona umejipanga kabisa.
So, unajua hata mimi ukiniletea shati material nitakushonea shati kama hiyo.
Yes. Ah, very good. Haya, sawa, nitachukua contact yako.
Yes.
Utanitengenezea shati.
Shati na pia long. Unaona hata hii yangu nilishona hii.
Utaniundia long nzuri.
Yes sana.
Ah, very good.
Yeah, pia.
Asante sana. Thank you very much. God bless you. Sasa ngojea tu kidogo.
Asante.
Nataka sasa tusikie kwa vijana moja moja pa kaunti haraka haraka tukingojea ile kitu. Wale ambao ni mara ya kwanza wamepata disbursement mara ya kwanza, ndio tujue mumepanga kufanya nini na hiyo pesa. So tukingojea hao vijana wapangwe, oh, wameshapangwa, mtaniongezea mmoja. Iko kutoka Nakuru, Collins Otieno, designer wa nguo za wanadada. Collins Otieno, designer wa ladies clothes. Wapi Collins Otieno? Ala. Sasa Collins, mambo?
Salama sana. Poa sana.
Ehe. Wewe ndiye huyu?
Mimi ndio mimi.
Ehe.
Yes.
Alafu wewe unafanya kazi gani?
Mimi kwa biashara yangu nilikaa chini nikakuwa na wazo kwamba mavazi ya wanawake ndo inauzika sana.
Ndio wako na do.
Ndo wako na kichele.
Wako na kichele. Ndio wako na kichele.
So mimi nikaona wanapenda kuvutia kila saa, wanapenda kung'ara.
Ehe.
Unajua mimi mwanaume naweza vaa longi moja nipige wiki hata.
Yes. Alafu patie mtu yako kichele.
Ikiwa na vumbi napiga piga vumbi inatoka, lakini mrembo unajua anapenda kuchange nguo.
Yes.
So nikaona nikuje na modern fulani mpya, niunde hizi kofia zao za kuvaa, za kushuka, unaandika jina, zinaitwa head bonnets. Hii head bonnet unaweza ivaa na nguo za kulala ama kutembea hata town kwa mazingira ya kuvutia watu. So ndo maana hiyo pesa ikanisaidia nikaanza kushona nguo zao.
So sasa biashara inafanyaje? How is it doing?
Biashara iko fiti kabisa, siwezi lalamika kabisa.
Iko fiti? Are you sure? Ukipata hii jeki ambaye Mheshimiwa Rais amesema upiwe leo ya 22,000, kuna vile unaona itasaidia?
Mimi naye mheshimiwa atakuwa amenisaidia kabisa.
Kwa hivyo unaingojea kabisa.
Atakuwa amenitoa blocks.
Utakuwa umepata network vibaya sana.
Vibaya sana. Asicheleweshe kichele.
Collins ni fire, si fire. I want to encourage you, Collins.
Yes sir.
Kila mtu kuna mahali ameanza.
Kweli.
Na wewe ni mfano mzuri wa vijana ambao wako tayari kutumia talent yao, ujuzi wao na nguvu ya mwili wakati wako na nguvu kujijenga na kujenga taifa. So you are a role model.
Kweli. Yes sir.
Pigieni huyu Collins makofi mazuri.
Asante.
Asante sana. Wacha tumsikie Kipkemoi Ngetich. Alafu one more, unipatie mrembo mmoja alafu tumalize hii shughuli ndio tu. Wewe ndiye Kipkemoi?
Ehe, unatoka kaunti ya?
Natoka kaunti ya Nakuru. Njoro.
Yes.
Yes.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya M-Pesa.
Ala.
Niliona watu vile ulipea pesa wanafaa kutoa.
Yeah. Ehe.
So hawana njia ya kutoa bila kupitia kwangu.
So uko na ma clients hapa?
Wengi?
Hapa.
Wengi sana.
Umejipanga panga na clients hapa?
Hata wewe kama uko na kitu kidogo nikuwekeza.
Haya.
Sawa sawa.
So hii ile 22,000 ya kwanza ilikusaidia aje?
22,000 ilinisaidia juu nilikuwa na idea. I used to work at a certain M-Pesa kama an employer, unemployed.
Ulikuwa umeajiriwa employee.
Nilikuwa nimeajiriwa. So wakati nafanya kazi naona vile kazi iko. So nikatamani in future nikipata kitu kidogo nitaanza. Hiyo Nyota ikakuja, I applied. Na huwa naambia watu hii kitu haikuwa na mambo ya connection, haikuwa na mambo ya kujua mtu. Niliapply tu nikapata. Na vile nilipata nikaanza kazi, iko sawa sahi.
Na ukipata hii
Nikipata hii si ni kuongeza float. Hiyo kazi iendelee.
naongeza plot. Ehe. Haya, very good. So utaniambia vile unataka tupangane.
Sahi ukitaka kuwekea sahi nitakuwekea.
Niko na kakitu hapo ta deposit ikimaliza hapa, si ndio?
Sahi hiyo saa iko sawa.
Si namna hiyo? Si ndio? Lakini pia kuna watu wengi hapa wanatoka, unatoka Njoro ama Molo?
Nimetoka Njoro, sehemu inaitwa Ndefu.
Njoro. Defo. Watu ya Defo muone huyu jamaa ndio mtoe pesa yenu.
Njoro, Njoro.
Kiingia.
Sawa, thank you.
Asante sana.
Haya.
Thank you very much. Yeah. The new ones, ule ambaye yako na first disbursement, Rose Njambi kutoka Nyandarua ambaye amepata hii ikiwa first tranche, ako wapi?
Niko.
Uko area?
Yeah.
Njambi, how are you?
Yes. I'm fine.
Unafanya kazi gani?
Saa hii nafanya vibarua.
Sawa, vibarua.
Yeah.
Hii Nyota, nani alikuambia hii program iko? Ulisikia kwa redio ama kwa jirani ama kwa rafiki?
Kwa rafiki ambaye alipata the first 22,000.
Alipata huko February.
Yeah.
Ehe. So uka apply.
Tulikuwa tunafanya vibarua na yeye, lakini saa hii yeye ni self employed.
Yeye akaomoka kidogo, eh?
Yes.
So uka apply.
Nika apply na
Hii kuna mahali uliambiwa ndio uapply hii Nyota lazima ujuane na MCA ama mbunge ama chief?
hapana, iko free and fair.
Ni free and fair.
Yeah.
Hata ukiwa mtu ambaye hujulikani na mzee wa mitaa, unaenda kwa simu ama kompyuta una apply.
Hii ni genuine, tunashukuru.
Hakuna kemenyano.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna kabisa. Very good.
Yeah.
So sasa leo in less than an hour's time, sababu tutatoka hapa saa 5, utapata pesa 22,000 kwa simu yako na 3,000 uanze kusave, kwa sababu hata kama wewe ni msichana, siku moja utakuwa mzee, na tunataka tuende tukipunguza wale wazee ambao wanataabika wakiwa na umri mkubwa, wajiwekee hazina, watumie wakiwa wazee.
Yeah. Ni kweli.
So hii 22,000 umeipangia
Nimeipangia.
aje?
Juu mi naishi hapo tu nyumbani na niko na pahali naweza fuga kuku za broilers.
Yes. Yes.
Ndo nataka ninunue asset nahitaji ka drinkers.
Yes.
Nataka at least nijikeep busy at home.
Very good. So you are going to the poultry.
Yeah. Na nikuwe na earn tu nikiwa nyumbani.
Poultry.
Yeah, poultry farming.
Asante. Hiyo poultry ndio iko na Amos na umejoin Njambi na William Ruto pia ni mtu ya kuku, so mko wengi.
Yeah. Acha hata mi ni join the president. Yeah. Yeah.
We wish you well.
Thank you.
Kila laheri, na unajua kuna ingine itakuja. Unajua iko mara mbili. So after some time tutakuja, hao watu ya Msea watakuja waone vile unaendelea, alafu watakutayarisha ndio upokee ingine 22,000, another 3,000 iende kwa savings.
Yeah.
So utakaa hapo kwa poultry, kwa sababu ukifanya mambo mingi Pesa itatawanyika, si ndio? Si namna hiyo?
Nitakaa hapo kwa poultry.
Very good.
Yeah.
So unataka kuambia vijana huko Nyandarua na Kenya aje? Wanakusikiza.
Nataka kuambia wa dial *254, alafu hiyo ya next phrase waone wajaribu bahati yao, waone kama watapata kuwa na kupata hizo 22,000 and the 3,000 kwa NSSF ndio waweze kujiajiri.
Yes. Yes. Aha.
Yeah.
Very good. Asante. Thank you very much, Jambi. Pigieni Jambi makofi mazuri.
Thank you.
Vijana hoye. Tunangojea rais ndio azungumze na watu Kakamega kidogo, Mandera, Mombasa, dakika kidogo tu, kidogo kidogo kama ile yetu, alafu afanye ile kitu ya muhimu sana, ama namna gani? Dakika chache tu, akifanya hiyo kitu tutakaa hapa mpaka tuhakikishe ya kwamba mnapata pesa zenu, alafu mkutano utakwisha wakati hiyo mambo imetendeka. So vile nilisema hapo mwanzo, vijana leo 122,000, 122,000. Kila kijana ataenda na hiyo pesa ambayo tunapata hapa. Na mimi nimesema ya kwamba huu mradi ulikuwa unaangazia wale vijana ambao hawana degree, hawana diploma, lakini wako na ujuzi, wako na maarifa, wako na nguvu, labda masomo hawakuendelea kwa sababu ya kukosa karo na sababu zingine. Ya pili, wasichana kwa wanaume na walemavu pia wamehusishwa. Kaunti zote 47, wodi zote 1450. Kwa hivyo hakuna mapendeleo kabisa. Sio lazima ujuane na mzee wa nyumba kumi ama chief ama MCA ama mbunge ama governor ama rais. Unaenda tu kwa mtandao, una apply na unapata pesa yako bila kuulizwa unaunga mkono chama gani ya siasa, bila kuulizwa dini yako ni gani, kwa sababu vijana wote wa Kenya ni vijana wa nchi ya Kenya na wako na haki ya kupata msaada na kusaidiwa na serikali ya taifa lao. Na hii ni program ambayo imesaidia vijana wengi, vile tumesikia ushuhuda, na tutaipanua ndio vijana wengi zaidi wapate, na pia tuwaongeze vile after this 50,000 vile serikali itakuongezea nguvu. Lakini nimesema ya kwamba ukianza kupata nguvu huko mbele, ukipata misuli kidogo ya kujisimamia, serikali itakupatia mkopo, ndio wale vijana ambao wanaanza wapate grant, ndio pia tuwe na vijana wengi ambao watafaidika. So far kuna hii business support program 120,000 young people. Tuko na vile rais pia amesisitiza, tuko na vijana 90,000 ambao tunasaidia wapate ujuzi. Wako na nguvu lakini hawana ujuzi. Tunawaatach kwa mabiashara, jua kali na biashara zingine wapate ujuzi. Na kuna wengine 20,000 hao ni mafundi lakini hawana certificate. Tuwalipie certificate, wafanye mtihani, kama wanajua hiyo kazi wapewe certificate bila kwenda shule kwa sababu wanajua hiyo kazi. Alafu kuna wengine tutasaidia wapate biashara kwa national government na county government. Wacha sasa tusikie Gladys Lewatachum kutoka Baringo atuambie vile anaendelea, tukingojea kuwa tayari kwa shughuli ya mwisho ambaye ni kubonyeza ile pesa ambayo itaanza kuingia. Yes, Gladys Chamge.
Mzuri sana.
Uko salama? Hello. Anaitwaje? What is his name?
Edi Saigwana.
Anaitwa?
Edi Saigwana.
Edi Saigwana. Unafanya kazi gani, Gladys?
Nafanya mobile hotel na
Mobile hotel. Hiyo ni hoteli ya unapeleka mahali watu wako.
kupeleka.
Ehe.
Kule Baringo watu wanalima nyanya alongside the lake.
Correct.
So mi hupika chapati 4, naamka 4 napika chapati, uji, mandazi na chai.
Very good.
Then na pack, naweka kwa pikipiki na nipeleka kwa shamba, nauzia wale ambao wanavuna.
Well done. Yes.
Then narudi nyumbani.
Ehe. Na hiyo kazi umefanya kwa muda mrefu ama ulianza juzi?
Nilianza tu juzi wakati nilipata hiyo.
Ulianza na pesa ya Nyota na ilikusaidia kuanza.
Eh,
So kuna vile umesaidika.
sana.
So ukipata hii ya pili, what will it do? Utaongeza nini?
Nitaongeza stock, then niongeze waajiriwa.
Yes. Oh, utaajiri mtu mmoja wawili wakusaidie.
Eh, Juu shamba si moja, shamba ni mingi.
Aha. Yes, shamba ni mingi. Ah, very good. So utatafuta pale, unatoka which side of Baringo?
Salabani, Malindi.
Salabani wapi? Which constituency?
Ilchamus Ward.
Ilchamus, Mkutani. Mkutani. Sasa tafuta watu yetu ya biashara, wale walikuwa wanawafanyia training, ndio wakueleze hii pesa ukipata leo uitumie ni jinsi gani zaidi ya hapo serikali inaweza kukusaidia ili upate msaada zaidi. We wish you all the best. Kila mtu alianza mahali and there is no shame in any kind of work.
Asante.
We wish you all the best na ufanye bidii kwa sababu huyu jamaa very soon atahitaji umchunge ama namna gani?
Eh.
So thank you very much. Unaambia vijana namna gani? Young ladies.
Biashara si lazima ikuwe ile uko kwa duka ndani.
Yes.
Unaweza fanya kitu ambayo
Salala. Leo fireman amepatikana. Eh? Ati mnasema? Ati mnasema? Eh? Ati? Nimewaonea 18. So Gladys, unaweza ambia aje vijana wasichana na akina mama wachanga?
mi nilifanya course ya food and beverage, nikaona si lazima nifanye kwa hoteli kubwa ndo watu wajue ulisoma. Nikasema nitajiajiri nifanye hoteli yangu binafsi.
Asante. So shika huyo jamaa. Kijana amefanya ile kitu. Asante sana. Pigieni makofi Gladys. Thank you very much, Gladys. So, vijana mmesikia. Sio lazima uanze kule juu. You can start from anywhere, mobile hotel, M-Pesa shop, graphic design, pottery, kazi ni kazi. Na mimi najua ya kwamba vijana wengi ambao hawangekupata msaada watasaidika kupitia hii program. Kwa hivyo nataka kuuliza wewe mtu ya MSEA, huyu ni CEO wa MSEA. Kuna jambo lolote unataka kuongeza?
Yes, Your Excellency.
Huyo ndiye CEO wa Micro and Small Enterprises Authority.
Asante sana, Your Excellency. Vijana hamjamboni? Your Excellency, hii vijana wote wako hapa. Ulituamurisha tuketi tutafute vile tutawashikilia mkono kwa mentorship na kwa biashara zao, kwa mafunzo na kwa wale maafisa wote kwa 47 counties tuko pamoja na wao. Hapa Nakuru kuna watatu, hapa Baringo tuna watatu na Nyandarua tuna watatu. Jambo la pili, Your Excellency, pale Ol Kalou kuna industrial center mzuri sana. Hawa vijana wenye wako hapo tunaingiza wao hapo waache kulipa rent, which is very important.
Uko na nini hapo?
Constituency Industrial Development
Oh.